Unitie karau, hata ufanye nini, nitawafungulia, nitawaambia welcome. What next? Because anything nafanya, najua kwa nini nafanya. Umeniandikia mtoto wangu, so wako naanika. Wacheni muonyeshe nyumba yake kinuka mkojo. Mtoto wake amekojoa, imagine mtoto wa 5 years amekojoa kwa nyumba. Juu hapewi attention. Mama yake ako TikTok. Unafanya nini TikTok na mtoto anajikojolea wewe umbwa hii? Nitakuwa natumia free yangu vizuri, nasikia raha. Kumbe mnasikia raha hivyo mkichamba. Haya twende. Iko wapi? Mtoto amekojoa. Soma hapo juu. Uko juu. Mtoto apewi hata attention. T ni yule mtoto wake. Amekojolewa kwa dining table, huko kwa dining ndio mikojo imekojolewa. Ingia live unitusi sasa niweke bwanako vizuri. Yaani tunaenda mosmos. Unaingia ukinitusi naweka kilema wako, alafu naweka bwanako na mapipes. Yaani nitakuwa nazitoa pole.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yule mjana wa bipolar. Hiyo inakuanga bipolar inakusumbua kwa kichwa. Bipolar inakuua. Kuma la msenge wewe. Je, sio tandika. Na ukitaka backup tuite. Tandika umbwa. Mpaka mtu akiamka hivi. Alafu mama ulala saa ngapi? Guy, huyu mama yani mpaka namhurumia. Imagine unaweza kaa, and by the way let me tell you something. That lady is jobless. That lady is jobless. Ukitaka kujua mtu jobless, angalia masaa. Ukiamka kama unaenda job, angalia. Na ukirudi uangalie mtu umpate the same same. Na ukilala usiku wa manane umpate the same. Ukichungulia tu 5 minutes. Alafu ukiamka ukiangalia time yake ni saa 9 usiku na ako live. Na maybe kwetu ni asubuhi. This woman is jobless. Haezi akaona venye Rachel anajituma. Anafanyanga kazi saa ngapi? She is very bitter because she has no any income. Huyo analipiwa kila kitu. Sikufichi. Na anakaa mchawi ati nitafukua kilema wako kwa kaburi. Nimfukue aende anionyeshe kaburi ya bwanangu, hiyo kiwete yako. Hizo ndio maneno utatukana nazo Chebukati mkikosana, because hata yeye Chebukati ako na Otuoma kwa nyumba. Chebukati ako na the same person kama Otuoma kwa nyumba. And I know you are waiting the day to come. Hey! Chakula ni tamu. Ngojeni kidogo nishibe. Sasa TikTok mpaka unakula haraka haraka. Ai. Nitapia tufike nini? Tufike 10,000 nikimaliza hii food. Tuanze vita ya wajane. Pole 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 tukianalyze. Nitaweka mpaka screenshots. We? Mimi napenda kukula na nikimaliza hivi naanza kupika sima, cabbage na stew. Imagine anapigia kampuni. Guys, nimeshtuka, nimeona saizi FYP, hata sikuona hizo live. Kumbe nasikia alipigia mpaka hizo nini brand ambassador, hizo ma brands za Rachel. Yaani hizi vitu zilitendeka ukimiss kidogo na I was shocked. Huo ni wivu.
Na let me tell you something. Rachel hatafutwa. Hiyo ni marketing unamfanyia. Niliwaambia guys, mimi si ati niko na side na mtu mmoja. Nitakwambia tu shida ya Rachel, na hiyo shida ya Rachel nilisemanga kutoka kitambo. Otherwise Rachel ako sawa. Nilisemanga kutoka kitambo. Shida ya Rachel ilikuwanga tu moja. Kunyima mtoto kuona babake. That one I said even long time. Wakanipiga vita kwanza, wakaniambia Chebukati akaniambia hapana, mtoto ako na mamake bla bla. Wao wenyewe wanalea step kids. Wao wenyewe Chebukati analea ma step kids. Huyu mwingine analea step kids. Lakini walitetea Rachel hiyo kitu tukisema. Sasa hizi ndo wameanza people with no stand. When I tell you guys there are people with no stand. At least have a stand. Hiyo ndio makosa Rachel alifanya tu, unajua kunyima mtoto baba kumuona, that one. Alafu pia ile ushuhuda ya mtoto kusema pale kwa nini, I wish I didn't get a chance to see my dad. That one is very bad. That is the only thing alikosea. Otherwise ako sawa. Kutukanana ako sawa. Kusema mtu akafukue aangalie bwanake mahali amezikwa ako sawa kabisa. Niwaambie kwa nini? Hizi ndio matusi mnatukana watu. Ati mmekaa kwa platform amefanya vibaya kukuambia ukatafute bwanako mahali yako. Mbona Chebukati ananiambia nikaweke sijui nikajenge babangu kaburi? The same words mnaambia watu is the same words mtaambiwa. Hapo simple ako sawa. Hiyo ndio makosa alifanya tu, kunyima mtoto tu ile access ya baba. Hakuna mtoto, hata umbwa inaona baba yake. Umbwa anaangalia baba yake, umbwa anaangalia mamake. Sembuse mtoto. Hiyo ndio makosa alifanya. Na nilisemanga hata kutoka kitambo. Because me, I will tell you the truth. Hata kama wewe ni best yangu, I will tell you the truth. Otherwise, hii kuambia Diana akaangalia mahali bwanake amezikwa. Hiyo ni kama salamu, hiyo ni kama shikamoo. Hajakosea, it is true. Hajui mahali bwana alizikwa, and that's why this lady is very bitter. She can't even sleep. 24/7 life kama mchawi. Analyzing, upiga simu. Hello? Unajua Rachel Otuoma? Haya, hello? Unajua Kioi? Are you working with Kioi? Hello? Unajua Cindy? Are you working with Cindy? Hello? Yani kama mchawi, because you are jobless, and that's why unaenda kufagia choo, na ukifika kwa choo unachukua simu, unafungua kitu kikifanya tu tu tu, unatuambia wacha ni mute, niko kazini. Which hospital utaingia na simu na uko TikTok? Which hospital wagonjwa wamelala huko? You are lying. Unajidanganya. Just accept uko jobless kama mwenzako, mkae tu TikTok kama wachawi. Mbona ubebe simu uende uweke YouTube ati tu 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 tu, alafu huwa anasahau haraka, ata unmute na aongea hata aongea hata bila kupumzika, amesahau kama alikuwa kazini. You are living, yani, na hiyo maisha ni mbaya because you trying to prove like you have something to do, but we can all see. First of all, you lack sleep. Na guys, wacha niwaambie, kama haulali you will be very very bitter, because ukikosa usingizi ulali, una imagine usiku mzima uko tu ukiongelelea watu, asubuhi uendelee hivi ulali, so upumziki. Lazima upumzishe akili. Pumzisha akili. Unashinda ugonjwa yako, unataka ku make sure that kila mtu hapa TikTok. Na wacha niwaambie, watu wa bipolar, they like to frustrate people. The moment, alafu wanapendanga kuwin. Au kuona venye Kapunye alifanyia familia yake? Power tap guys. Hamkuona venye alifanyia familia yake? That one should tell you that huyu mama hana huruma na hata anaweza kukuua. Huyu ni mtu alikuwa anasema atapumzika wakati Roy ataenda 6 feet under. Ama it's news. Yaani uogopi occupy to your workplace. Wapi? Wapi? Ulaya haiendangi hivyo. Unaweza andika barua 20 na utafutwa kazi. Ask me why. Juu unaonanga nikiandika hivyo mnasema, si watu walifutisha Nyanyarukia kazi. Alifutishwa because Ulaya unafutwa kazi. For example, tuseme mimi nafanya hospitali for example. Nikuje live naoneshana wagonjwa, ama nikuje live nitukane wagonjwa, unafutwa kazi. Ama wewe unaendesha basi, Na ubebe watoto, ukuje live kutokana na una drive, utafutwa kazi. Lakini matusi ya TikTok Ulaya haufutwi kazi, unabwaga chukua lawyer. Period. Chukua lawyer muanze kesi. Na hizo kesi wazishangi. Hata Kenya hakuna mtu ataachisha Rachel kazi. They will sell. Kwanza very soon nitanunulia mtu simu huko kwa Rachel. At least mmemarket. Kwanza amemarket kitu kingine tulikuwa tunajua sijui something collection. Hatukuwa tunajua brands zote by the way, but yeye anajua zote. Ujue huyu ni mtu amekuwa akiandama Rachel kabisa. Kwanza she's been waiting for this opportunity. Mmenotice? Kapunye amekuwa anangoja hii opportunity hivi. Na kuna siku nilisema these people are very fake. They are just waiting. It will not take long. Ataanza kuattack Rachel. Ile siku alikuja akaambia Rachel we need sijui hata hakuita accountability. Alisema sijui progressing, sijui alisema nini. She had to go to Google atumie a different word yenye haita have kukua kama accountability. Sijui progressive. Unajua yeye anajua ku Google. Anakuanga ame Google mpaka ameandika kile kitu, ndio akakuja hivi anaongea English kubwa, mnasema ako na akili. Naona ni bipolar inamuua. Si akili. English kubwa si akili. Imagine unaongea English kubwa na una nini? Hauna kazi. For what? Progressing report. Na nilikujanga live nikasema very soon Kapunye atakuwa anaambia Rachel ampatie accountability ya zile pesa watu walichanga. Alifanya nini? Alikuja akasema we need progressing report. It's the same progressing report, like hii pesa tumetumia nini? She just used a different word kuwachanganya nyinyi ndio muone oh, they were fake. Hiyo mchango walifanya, walikopa kopa, unasikia tulikuchangia 700, wewe ulitoa ngapi? Wewe mwenyewe ulitoa pesa ngapi? Mulikopa kopa hapo mkatuma. Wewe na Chebukati. Tuambie wewe binafsi how much ulitoa. Wacha kushinda tulitoa 700. Nilikutoa. I was like, wewe ndio ulitoa hiyo 700 peke yako. Watu walitoa, sio wewe. Mnakuja hapa na masudo. You think mimi nawaogopa? Wacha niweke screenshot ya kuwaonyesha Chebukati na Kapunye watakaa pamoja. Ngoja niwaonyeshe. Rachel, these are fake people. Wacha nikuonyeshe a screenshot yenye itakuambia that these people are not going to stick together. Si hiyo. Guy, hii nimetoka kwa magazeti nikashtuka na nika screenshot, si hii, abeg. Si ngoja. Angalia hapo, sijui kama mnaona. Wacha ni change grid ndio tuone kama. Nataka mjue they will not stay together for long. Ngoja. Mnaona vizuri? Mnaona, sijui kama mnaona jina huko juu. Hii ni Chebukati aliniandikia. Sijui nieke. Mnaona guys, kenye nataka kuwaambia. Amuoni. Hivi ndiye alikuwa na hey, full screen. Mnaona huyu ni Chebukati. Zoom iwe ndogo. Iko sawa. Mnaona mpaka jina yake hapo aliniandikia. Diana has done a good job hiding meno ya juu. Na hata by the way, is the same thing Rachel aliambia nani? Aliambia Diana ameficha meno ya juu. So imekuwa big deal, imekuwa ni kama ameambiwa ameua. Niweke grid gani? Mbona nikiweka hii taki ngoja. Hata hii ionekani. Mumeona anyway. Hapa mumeona anyway. Hapa for your day ndio utajua. Venye tu Rachel anaambia watu ukachukue vilema kwa nini? Ndio atakwambia ukachukue kilema wako. Chebukati is the same same words. Yani nataka tu murecord hii ndio because it is coming very soon. It is coming very soon. You cannot trust Diana.
Nimeshika wapi? Nakwambia siku zako zinakuja vizuri. Saizi mumeshikana, mnataka kuhangaisha Rachel because nyinyi wenyewe mko jobless. Hamna kitu. We shall revisit. We shall revisit. Rachel, hawa watu wanapitia mambo makubwa huku Ulaya. Wanajiuliza kwa nini nilienda Ulaya mimi? Wamefika, wengine wameolewa na wazungu wazee, wazungu maskini, wazungu hawana chochote. Umefika Ulaya, mwingine amefika jai atarudi nyumbani. Wakiona Rachel ndio anapanda mandege anaenda. Wanasikia kujinyonga. Sasa hizo wamekukalia kabisa, wamekukalia wataki kukuacha. Ati juu umemwambia mtu akaangalie bwanake, kaangalie mahali bwanako ulizika. Bwanako amekuliwa na nini? Amekuliwa na mchwa. You don't know mahali ulizika bwanako. Ulitoa speech kwa kamera, kwa WhatsApp call ndio unatolea speech ukiwa America, bitter soul. By the hiyo house tour ndo inawa wengine wanakanga kwa corner. They can't even show us their kitchen ama toilet ama anything. Na tunyumba twa rent twa sijui 800 ama sijui €700. Wakiangalia Rachel mahali anaishi pale, sijui kuna master bedroom, nyumba kubwa, nyumba smart. Wivu. Na yeye Rachel angeonyeshana hiyo nyumba. Na baadhi hiyo nyumba ndio imefanya hata wakasirika hao wasichana wawili. Juu Diana kwanza nyumba yenye anaishi Kapunye ni mzee. Ya kupewa na serikali. Huyu mwingine the same. Ati mulikuwa mnakopa pesa na Rachel. Mbona mtuwekee hizo screenshot? Ama ziliwekwa nikapita? Kuna mali screenshot iliwekwa. Sijui Rachel alikuwa anatombwa sijui na nani. Kuna any evidence imeonekana mahali mtu Rachel akitombwa na mtu? Tunataka ma evidence, hatutaki tulisikia unatombwa. Yes. Kuna any evidence imewekwa? Ujue wanashinda wakisema sijui Rachel alitombwa sijui na nani. Kwani kuma ni za nini? Watu watombwe. Watu watombwe. Mimi ningekuwa Rachel Otuoma na nilikuwa na huyo Otuoma. Ningekuwa nishazaa wawili. Nimetomba yani kila siku natomba leo, natomba saa 10 na Otuoma kwa nyumba. Ingekuwa mimi Rachel Otuoma. She's very strong girl. I swear to the living God. Tuambianeni hapo ukweli. Ningekuwa na appointment natomba saa 4 naacha Otuoma amelala. Naenda natomba saa 10 na amwacha amelala. Natomba tena natomba, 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 natomba. Juu mwenye niko naye simtomba. Mbona mnashinda mkimwambia mtamwalika mwenye alikuwa anamdinya? Evidence iko wapi? Tunataka evidence. Tuone mtu ako juu, Rachel ako chini. Tujue yes, that is the evidence. Kama hakuna hiyo evidence, null and void. Na tunataka kumuona akidinywa Otuoma akiwa mbele yake ama kwa hiyo room. Msitufa. Alafu si Diana, si Kapunya alikuwa anamwambia avae saizi aende akadinywe Otuoma akiwa hapo kwa nyumba. Ndio nawaambianga at least kuwa na stand. Kitu yenye umesema make sure ndio wewe utasema mpaka mwisho. Juzi juzi ulikuwa na advice Rachel aende atafute mwanaume aende akamdinye nje, awache Otuoma avae, ajivae vizuri, avae mini skirt. Leo hii ulikuwa na dinya Otuoma akiwa, I'm like what? Effects of bipolar. Let me show you effects of bipolar. Let me show you. Kidogo tu ndo mjue this woman mnasumbuka na mtu mgonjwa. Soma hapo. Symptoms of bipolar disorder. Feeling very happy and excited. At the same time, feeling very irritable and or aggressive. Having a lot of energy. Feeling restless or not needing much sleep. This woman cannot sleep. Speaking fast or talking a lot, you may not make sense to other people. You see? Huyu munakimbizana na mtu mgonjwa. All these points ako nazo. Alituambia ana suffer from hiyo ugonjwa. Na pia ina affect na age. Kwanza kama umezi madawa. Nataka kuanzia leo mwenye unapigana na yeye, hata Rachel sifungue live, waachane na yeye. Huyu ni mtu and people wa bipolar, they always want to win. They want, kwanza ukiwaambia wewe ndo umewin, they will feel so happy. Yani hata niliwaambia watu wa bipolar, hata kikombe ya red na yeye atasema ni ya white because they want to argue. Wanakuanga na wana argue, wana argue, wana argue.
Mpaka mwisho, mpaka ashinde. Kwake ni kushinda, ambiwe yes, mimi ndio nimewin. Na akikosa kuwin analia. Mnaonanga venye analianga, very emotional. I think hiyo emotional iko hapo. Alafu watu wa bipolar wako na high libido na alafu watombwi. Ako na high libido ya kutaka ya huku chini na alafu apate mtu wa kumdinya. Hebu niambie. Niambie how sad she will feel. Wacha niwaekee ingine ndio mwache kusumbuana na watu wa mabipolar. Hapa nilikuwa nimeangalia. Unajua sometimes naangalianga because you can't be normal like that. It's not okay guys. Ngoja nione. Hapa nimeuliza kama ina affect na age, venye unazeeka kama bipolar inaku affect. Unajua lazima ujue kama nimeandika kama inakuwa, yani the more unazeeka kama inaku affect. Unajua mimi ugugu vitu nyingi sana. Sasa hii itaki, hebu mtu apande muone vizuri. Hebu mtu apande nione kama itakuja ile nini nyingine za mbili, maybe itasomeka. Ah, bado iko hivyo. Ila get worse the more una age, the more ina get worse. Unaona, hiyo ndio shida ya hii ugonjwa. The more unazeeka, the more bipolar inakuwa worse. Wacheni kusumbuka na huyu mama. This is a sick person. Na alafu huyu ni mtu ameishi Ulaya a lot of years na hajaenda nyumbani. Tikiti hana. Tikiti hana. Refugee akienda arudi tena. This woman is bitter. Yani ukimpata kwa platform, she is jumping from one platform to another platform. Yani kesi ikitokezea, hata kama ni kesi ya Chris ama Njoki, watoto wa Njoki, yani ushaona mwanamke yuko hivi, mtoto wa Njoki ni wa Chris Kirubi. Yeah? Na hata huna evidence. Ushaona, yeah, it's like you are sick. You talking things out of, unauliza mama anakuanga sawa kweli? Haya, kesi kidogo Frida amepigwa, ashaingililia, ashapigia lawyer huko Kenya na ako America. Haya, makesi Frida mwenyewe anakuja na drop case. Yani unakuwa you are disturbed, ako disturbed completely. Guys, she need peace. Roy, unaambia brother yako akufe aende underground ndio pumzike. Hey! How can you even be friends with someone anasema ndugu yangu aende underground akufe ndio nipumzike nipate peace? It's like ni kama shetani. Kai, ile siku watakutana na Chebukati, nakwambia atamuanika. Na I am very sure ako pale kwa inbox. Saizi Chebukati amemtrust. Juu anaonanga akiongea English, anaona wow, ako learned. Nakwambia atamuanika. Nimekwambia the same same matusi anaambia Rachel akafukue mkufi wake kilema wake underground. Hiyo ndio matusi atakwambia uchukue kilema wako, because you have the same also kama Otuoma. You have the same. Atakuambia the same same words. Nakwambia it is not going to take long. Very soon tutakuwa tuna celebrate hapa. Ngoja niwachezee kitu hapa. Ati mnachangia mtu pesa alafu haezi pumua hapa. Akifanya kitu kidogo mnashinda nyinyi ndio mlita Rachel kwenu kwa platform yenu mkaanza kumquestion just because Rachel alisema if ingekuwa mimi nani anaitwa nani? If ingekuwa mimi Miss Kara singe join live ni explain, ningevaa sijui boots sijui nifanye nini. Hiyo by the way vita ilianzianga hapo. Na mimi nikasema it's okay, hata Rachel alijenga kwa Miss Kara. Nikasema yes, hata mimi nilijenga kwa Miss Kara. Na Miss Kara lazima atuletee nini? Receipts, kweli ni mgonjwa. Na watu wengi walisema Miss Kara usipande kwa live saizi uji explain. Panda at your own time. So mbona wali pick on Rachel kumquestion kwa nini ulikuwa na advice Miss Kara asipande kwa live yoyote kuji-explain, yet sisi tulikuchangia.
Vita ilianza hapo guys, in case you didn't know. Vita ilianza hapo. So Rachel kuambia Miss Kara asipande kwa platform ajiexplain na yeye kuchangiwa inaingiliana wapi? It is because Rachel hakukuja kuwa appreciate venye walitaka. Hawa ni watu walichangia Rachel ndio wakuwe recognized na wapate, walitaka Rachel akuwa na walamba, Rachel akuwa ana join kwa live yao wapate viewers pale. Hiyo ndio walitaka. Na sasa Rachel yeye alikuwa anaepa hiyo platform, hakukuwa na join pale. Wakaona Rachel na join platform zingine, wakasikia vibaya. Rachel kitambo sijui akapost sijui Githaiga thank you so much for kwa sijui kuni contributia sijui, na wao hawakupostiwa, ikawauma because walihold ile mchango wapate ile sifa. Ukihold ya mtu mchango si unamaliza inaisha. Sasa juu mlichangia Rachel, Rachel asipumue, asikule kuku juu alichangiwa. Ai! Hey! Mpaka wengine wanaanalyze wanasema anauma kuku mbele yetu. Mnataka kule mchanga ama? Walishinda na Miss Kara. By the way, the same same Kapunye walisema wataita mapolisi, watapeleka Miss Kara sijui kwa lawyer, sijui wampeleke wapi. Saizi wameachana na Miss Kara, saizi ni Rachel ndiye anapelekwa kwa lawyer arudishe pesa yenye alichangiwa. This is a disturbed woman. Guys, just look. Yani utajua huyu mama ni mgonjwa na anataka immediate, with immediate effect. Anataka ni morphine ama mnitanga ni melatonin ama morphine. Ile inadunga kwa mtu ana nini pole pole. Inaitwa Schlafall. Unalala kabisa, una cha kusumbua watu. Inaitangwa nini za watu wa medic? Ni morphine ama melatonin ile unalala kabisa, morphine. She needs some injection. Huwezi kukua uko una jump from this to this. Sasa unapeleka Miss Kara polisi na nini, umpeleke sijui aturudishie pesa wale walichanga. Hiyo story imeisha. Saa hizi ni Rachel anapelekwa arudishe pesa. Rachel hakulazimisha mtu atoe pesa. Watu waliungana kwa platform, na I don't know kwa nini wanashinda wakisema ati Rachel alikuwa amekataliwa na kila mtu, sisi tukamchangia. Nani alikataa Rachel? Watu walikuwa na different dates. Diazepam hizo ni za kumaliza mtu. Andikeni hapo hizo dawa za kufanya mtu alale mwenye alali, tuwadunge. Tunataka pesa yetu kutoka kwa Miss Kara. Miss Kara ashapotea, tutafanya nini? Kapunye, stop. Wacha kushinda ukithreaten watu na kupeleka watu sijui kwa I will deal with you. Nitapumzika wakati sijui bwanangu nitamuona, nitapumzika sijui wakati utaenda sijui jela. Imagine you will not succeed. I'm just telling you. Look for job. Hauwezi ukafanya mtu afutwe kazi. Hakuna brand itamwachisha kazi. Rachel atauza. Saizi ndio kwanza saizi mimi nitanunua simu pale kwake. Nitume huko nyumbani iende mfanyikazi wa nyumbani kwa ushago achukue. Saizi. Juu hata shops zingine nimezijua jana. Mmezi market. Huku si Ulaya. Vita yako na Rachel iezi brand ambassador hawezi achisha Rachel nini. Na nataka mkipata any chance unapiga simu. Ni venye mimi sina like a mobile, ningepiga hiyo simu direct, wacha WhatsApp direct. Unaambia mtu hello, uli receive any message ama ulipata any call from a certain woman? Huyo demu akisema yes, anybody akisema yes, unasema huyo mwanamke ni mgonjwa, ako na bipolar, halali usiku, anaendanga ma therapy, so anasumbua kila mtu. Yani that is how we should be doing. Mahali popote anapiga simu, sisi tunapiga, tunaambia huyo mwenye amepigiwa kama ni mdosi, you are dealing with a sick person. Nobody will listen to you. Yani utakuwa disturbed. You will not sleep the whole night and the whole day. Lije alipiga jana. Serious? Yes. Alipiga. Clip iko wapi? Mbona sikuwa na clip?
Hivyo ndo tunafaa kuhandle huyo mama. Yaani mpaka ajiue, mpaka ajitie. I am very sure watu wa bipolar ni rahisi kujua when they don't succeed wanajiuanga, because haja yao ni kusucceed. Haja yao ni apige ile simu, yule mtu ameandika Recho amwambie halo, tumemfuta Recho. Mtu wa bipolar anaruka juu because amewin. The moment mtu wa bipolar amelose, hata anaweza kujiua usiku, because bipolar people do not want to be failures. They want to win all the time what they are doing. Mtu wa bipolar hata ukimwambia hii simu hapa ni nini, saizi ni white, atakwambia it's red. Mta argue, mta argue, mta argue. At the end of the time ukimwambia by the way you are correct, it's red, atasema oh, nilikwambia it's red. That is how, guys, I Google a lot, I read a lot of things. That sickness is so bad. And these people, you can't, uta argue, huwa hawachoki. Rachel, huyu mwanamke achoki. Uliona venye alifanyia brother yake, alimuandama almost for how long aliandama brother yake? Akimwambia aende 6 feet under ndio apumzike. So you should know that you are dealing with the devil for months. Yes. Saizi hata hajalala, ako hapa na sudo. Atalala aje? Haezi lala. Ataamka asubuhi akuja frustrate wengine. Atatafuta tu mtu akuja mfrustrate. Sijui atatafuta nani sasa akiamka. Hebu muangalilieni akiamka mahali atakuwa amepanda. Utapata na frustrate mwingine, sijui amefanywa nini, anatafuta mahali anafanya kazi apige anything tu yenye itakuwa inasumbua. Githaiga ameandika familia ya Diana Facebook. Umeona? Ah, sijaona. Mbona ameandika Facebook? Si angeandika TikTok. Sijaona. Bipolar huwezi lala, it's true. Tafuta siku kama una tikiti tukuchangie uende ukaangalie kaburi ya bwanako. Maybe you will get peace. Nimewaona wewe na Chebukati mko kwa live. Sijui niliona wapi mkizumiwa. Ati wako zile za but ameenda overboard. Ai, kuambia Diana akaangalie kaburi. But huyu mwingine ananiambia kila siku nikajengee baba yangu kaburi. The same things you tell people. Mbona yenu inauma? Kai, we, if fakeness was a person. Huyu kila siku akifungua live, angalia mahali babako alizikwa, enda umjenge kaburi. Hey, wangu nilienda kumzika. Baba yangu nilienda nikamzika bila mchango. Hey, inauma, bila mchango. Alikufa leo, tiketi ikakatwa after 10 minutes na the person mwenye amenioa. Babangu amekata roho hivi. Babangu alikata roho kafanya hivi. I have blessed all my girls. Alipokata roho, tulikuwa kwa WhatsApp call sote. Tikiti ilikatwa 10 minutes. Hata kuna mtu alinipigianga pesha want to cut, nilitaka kukatia tikiti. Nikamwambia ishakatwa na bwanangu mwenye alinyoa akaniweka pete, mwenye alileta Ulaya ameshakata tikiti in 10 minutes after babangu amefariki. 10 minutes. Wewe uko hapo uangalia anaweza kuchangia, hujui utafanya nini, Kenya yenyewe huwezi enda, huna visa, huwezi rudi ukienda. Ati saizi unaambia watu, ati saizi mnasikia vibaya, mmeamua mkatafute kaburi. Katafute kaburi ya bwana yako. Yes. Tafuta pesa. Unaona hapo kwa hiyo samaki ya Nelly Noel, the same same guys. Kama huyu ni mwanamke aliharibia Nelly Noel samaki, alikuwa anapiga watu akimwambia sijui samaki zinanuka. Watu wasinunue samaki kwa Nelly Noel. Unafikiria anaweza kufanyia nini a stranger? Kama alifanyia ndugu yake hivyo, business yake, ndugu yake mwenye amejituma kwa nyumbani Kenya, amejituma kweli kweli, anatafuta na masamaki huko kwa sijui Lake Victoria, akuuzia watu na omena. Unakumbuka akisema hakuna samaki inaenda sijui Amerika, samaki zikapelekwa Meru Prito akapata samaki, sijui nani, sijui Australia akapata samaki. Yani ana try, imagine una ulali, she has tried hizi samaki zisifike Amerika, lakini zinafika, nasikia kujiua. Anauliza zimefikaje? Nimepiga huko Jomo Kenyatta Airport, nimepiga kila mahali, nimepiga hata huko USA, lakini samaki imefika. Nijiue ama kwa nini nilizaliwa? Sasa hiyo bipolar inamkula, maybe hajameza dawa. Inamtatiza because unaona I'm not succeeding anything I'm trying to do, I don't succeed. Zinakatika tu vitu za wengine zinaenda. Mimi niko tu hapa.
Alisema zinapaki hizo samaki za Nelinois zinapakiwa na mtu ako na TB na maukimwi. Watu wasinunue samaki. Na akasimama kidete for 2 months akiambia watu wasinunue samaki, zinanuka. Ziko na ukimwi samaki. Hey! You the crazy, you the sick. Ati leo hii wanasema ati Rachel ndiye aliua bwana. Hata wewe uliua bwana wako. Bring for us a proof. Kila siku mnatuambia sijui Rachel aliua bwana, but hamjatuwekea proof. Hata Cindy mwenyewe hajatuwekea proof. Tuwekee mahali anamdunga shindano, tuwekee mahali anamwekea sumu. We need evidence, we don't need blah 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 blah. Hata wewe uliua bwanako. Hapa kila mtu akikufa anaambiwanga ameua. Yeah? Ala. Hata wewe uliua bwanako na stress na bipolar. Diana Rose. Yes. Ama bwanake alikufa kwa nini? Ni hizi stress. Hata by the way nashangaanga anaishinga na watoto wake kama kuna watoto. So bitter. Me I feel like hata watoto wenyewe hawana peace kwa nyumba. I don't know, but na observe naona ni kama ana stressingi watoto. Halali always kwa life za watu akiambia venye atafanya. Hey! Nitakutumania melatonin wewe ama hiyo morphine. Upigwe injection moja hivi. Ukufe pole pole. Nani anajua address yake tumpatie dawa ya kulala? Unasumbua nani hapa? Msitishiwe na huyo mama. Mimi siwezi tishiwa. Ati sasa saa hizi huwezi tu, si nitatuma barua. Si utume, tu nijaribu mimi hapa Ulaya. Jaribu uone. Utaambiwa chukua lawyer, nothing will succeed. Guy, morphine ya kuwa hiyo ndio tutamtumia morphine. Nitamtumia zikiwa mbili. Kwanza achukue melatonin, akimaliza hiyo anachukua morphine. Inamuua pole pole. Hiyo nakufunga pole pole, anasikia hata ujuangi. Yaani inafanyanga inaitwa Schlaffall. Unalala kabisa kwa Kijerumani. Schlaffall. Yes. Unawekewa tu hivi. But hiyo inakuanga kama uko kwa pain sana. Because she's in pain, unampatia kadogo, anakuwa zuzu mpaka anazimia. Juu watu wakikutusi unaanza kuandika barua, si wewe, si tuandikie sisi hapa. Wacha kusumbua watu wa Kenya. Sisi tuko hapa Ulaya, tupambane tuende nalo. Unaona kama venye Chebukati alinitukana, alafu ananiambia nitakuletea barua ukiandika bwanangu. Sijui nitafanya nini. Alafu saa hiyo by the way nilisikia na Oxynom hiyo pia nilisikia ni mbaya, ni za hizo za kuua. Wacha nikwambie hapa TikTok usijifanye wewe ndo una recha kuja hapo tukane watu, ukitusiwa inakuuma. Tit for tat. Rachel, do not apologize. Do not apologize. Usikuwe mnyonge hapa TikTok, mtu akukanyaga kanyaga yeye bila huruma. Kama uwezani na TikTok, toka. Toka kwa TikTok kama uwezani na TikTok. Hapa ni watu wachimbane wauane. Sisi tukitoka kazini ama tukitoka shule, wakati tuna relax kwa blanket, tukichukula popcorns, tunawachungulianga, tunasikia raha, tunacheka, we enjoy. Tunataka muane. Wakati wajane mnapigana, mi na sip kofi yangu nimeweka miguu pale juu na akina Karina, nikisikiza hapa kwa earphones nasema yes, piganeni, msijaribu kuacha. Na hakuna kupelekana mpaka mwenye atashindwa. Na hakuna kushindwa. Anytime ukisikia unataka kutandika, unafungua unatandika mtu. Na hakuna kupigana matusi hapa. Unatandika mtu venye amekutusi, unarudisha the same same. Akikwambia wewe ndio uliua bwana, hata yeye akuambie bwanake kwa nini alikufa, alimuua. Yes. Anybody anaweza kukuwa mjane, lakini sijakuwa mjane bado. Hata mwenye alikuwa ananiambia nikajenge kaburi ya babangu, nilimwambia wajane ndio wanajenga kaburi. Kimila ya sisi ya Wakamba, wasichana hawakubaliki kujenga kaburi za baba zao. Mama yangu ndio anafaa kuanza kujenga kaburi, sio mimi. Na mamangu sikuwa anajenga kaburi, hata niambia kama anajenga. Wewe ni nani ndio uniambie nikajenge kaburi? Babangu kakupigia simu kakwambia alo, huku kuna baridi, nataka kujengewa kaburi. Kama hajakupigia, shut the F word. Na wachanganya wote, Chebukati na huyo mwingine. Na alafu by the way, Chebukati, niko na habari yako. Wacha kuthreaten Mama Sita. Kumbe anaogopa Anaogopa picha ya bwanake itoke akiwa kwa namba. Let me show you something kenye ameandikia. Wacha niwaonyeshe. Ana threaten watu. Umeanza kuthreaten watu wewe. Umejua picha iko kaza kuthreaten. Ngoja. Ana threaten mama sita. Kumbe pia ulitumia mama sita. Si ulisema picha iko kwa ground. Picha iko. Wacha kuthreaten watu. Ulitumia watu wangapi picha ya bwanako akiwa na pipes? Ulitumia nani picha ya bwanako akiwa na pipes? Watu wangapi uliwatumia? Wacha kuthreaten mama sita. Hii ni ameandikia Sianam. Kama ulitumia watu wengi na ujui wenye ulitumia, picha iko na iko. Utaipata huko Telegram. And you will do nothing about it. You will do nothing about it. You have my address. Anza kutuma barua. Utaipata anywhere. Twitter, because ulitumia watu wengi. Umesikia? Hapa hakuna kutusi mtu na threaten mtu. Tunaenda nalo. Tap the screen guys. Mtapieni screen. Na Chebukati, by the way, wale mlikuwa mko, Chebukati kazi yake ni kusengenya mabeste zake. Hapa nawachanganya wote. Si leo niko free. Ai, nikose kutumia free yangu vizuri. Ai, he. Ewe. Chebukati, ngoja kwanza nigeuze kamera na venye najipenda, ngoja. Ndio niwaeke screenshot nyingine. Ngoja. Ai, we, nikose kutumia free yangu vizuri wewe. He. Ngoja, nimeshika wapi? Mbona sijioni? Ah. Nikose kutumia free yangu vizuri. Na leo napika kasima na kabeji. Chebukati kazi yake ni kusengenya mabeste zake. Tunaanza polepole tufike 20,000 hapo taps na waeke. Hii hamkukua. Nilifunguanga live usiku usiku kidogo, nikaweka watu wako wengi. Saizi hapo mko hapa 400. Niwaekee venye kitaumana very soon, wale hawapendani wako pale pamoja ndio waangaishe watu na waangaishe Recho. But pia watakulana vizuri very soon. Chebukati kazi yake ni kusengenya mabeste zake. Mara sijui nani ni tasa. Matusi zenye Recho anapewa kama venye Cindy alitukana Recho, wakaanza kusema oh oh oh, umeita mwanamke mwenzake tasa. Hata wao pia wanaambia Recho azai. Wacha niwaambie hapa TikTok tusiko na double standards. Kama ni kabaya ni kabaya. Na mna tap. Hamna maisha wanawake. Ngoja nikwambie watu wako na maisha wako wapi. Ngoja nikupige block ndio nikuonyeshe watu wa maisha. Haya, nimekutuma wewe kuna maisha sana, nenda kaoshe mkundu. Haya. Wewe uko na maisha sasa, kaoshe mkundu sasa, alafu ukuje na sudo nyingine. Uweke vidole huko chini, yani uniangalie ukisikia we hapa nikitype napigwa block. Yes. Uko kwa page yangu, fungua live yako, sitakuja. Hapa ni kwangu. One woman army. Mimi siendangi na wanawake hapa wanipatie confidence. Mimi kama mimi peke yangu hapa. Ai! Hey! Ati nikunywe pombe ningoje geko iniletee pombe ndio nipate confidence. Wapi? Wapi? Akupiga hivi vita na soba. Kemia alipotea. Wacha nikwambie kwa nini Kemia alipotea. Kaa hapo. Hapa ni my evidence. Ngoja nikwambie kwa nini Kemia alipotea. Hii ni ya best yake. Ngoja. Hii ni ya best yake mmoja na kuanga hapa anaitwa Glado. Na waandika nyote. Kemia alipotea. Wanafiki. Wanafiki. Yaani naonanga mmekaa kwa page moja wanafiki, hamna confidence. Kemia aliona hii akapotea kwanza. Sasa utamuona usiku akijifanya. Ako hapa na Sudo. Utamuona usiku akijifanya, atatokezea usiku. Mark my words. Usiku atatokezea, mtamuona juu ya hii screenshot. Ajifanya hata hakuwa ameiona, hajapotea juu ya. Niliambiwa anafanya kazi ya nurse night shift alalangi. Anatafuta pesa. Which is okay. Glado alitoka nduki kwa hiyo live siku after ukamwanika. Si guys wanakulana hawa yani. Ai, Lakini hata kuna ingine nimepata mahali anaitwa Snake. Nitakuwa nawaletea pole pole nikiwa na time, nikiwa free. Kuna nyingine nimekutana naye ameitwa Snake. She's a snake. Yaani nasikia ngara, alafu mikebe ameitwa Tasa. Nitawaletea kila kitu pole pole. Ai, wanafiki, afadhali nikae peke yangu kama umbwa. Gai, nakwambia hakuna kitu kibaya kama kukaa na fake friends. Au wacha nikwambie mwingine. Wacha nitani kamera alafu nitawekea clip nyingine. Unajua mimi napenda nikiongea nataka kujiona. Guys, mimi napenda kujiona yani. Sisi kama naongea yani nikiongea chini ya maji sisikiangi kama naongea. Napenda kuona sura yangu. Ngoja nigeuze ndio niongee kitu. Sasa kuna siku ingine, mnanisikia vizuri? Beste niliwaambia Chebukati kazi yake ni kuanika mabeste zake. Na waeke hapa beste yake mwingine ameanikwa, sijui ako na ugonjwa gani, sijui amepigwa na bwana. Niwaeke ama nisiwaeke? Alikuwa beste wa Chebukati vizuri, na kwamba ile siku alikuja akaniambia, huyo amepigwa na bwana, oh amewachwa, sijui atalipwa sijui pesa ngapi na bwanake, sijui amezaa msichana les. I'm like, you are friends. Imagine ukimpigia hivi akishakata simu hivi, niwaeke mjue ni nani. Yaani hapo ndo nilijua huyu mama ni mnafiki na ni fake. Okay, guys, let me tell you, this is general. Kama uko na rafiki na huyo rafiki ako na rafiki mwingine, huyo rafiki akishaongea na best yake kule, alafu akate simu, akakupigia simu akwambie what the other friend amemwambia, be very careful, she's also doing the same. Akikata hiyo simu anapiga huko kwingine, inaendanga hivyo. Na hapo ndio nilianza kujua, oh, basi itimiza hata si tukiongea anything pia unapigia wengine. Nikaanza kumuavoid, sikumwambia anything else. Niwaekee, nitawekea screenshot. Mimi naongeanga na ma evidence. Nikikwambia anasengenyanga mabeste zake, anawasengenya. Mimi kwanza sikujua kama Kemi anaishingi hizo nyumba hapo, sio kwa Kemi, mahali anakuanga night shift akifanya kazi ya kuosha wazee, which is okay. Kazi ni kazi, lakini unapata best yake anasema unaosha mavi, na aliniambianga best yake halali ni one night shifts all the time. Hiyo nyumba anatuonyesha hapo background sio ya kwake, ni ya client. Imagine best yake na eka zote, Best yake. I'm like, what? Nikamwambia uko sure hiyo nyumba inakuanga hapo kwa background sio ya Kemi? Hapana, ni kwa wazee, anafanyanga private. Huku Germany kuna, I think inaitwa kama ambulante Dienst. Ambulante Dienst is where you drive a car, unaenda kwa hiyo nyumba ya wazee, unawaangalia the all night mpaka asubuhi. Wanalipa vizuri sana, unapata do poa sana. It's a very nice job actually. So hata nikiona mtu anacheka sijui unaosha mavi sijui whatever, naonanga tu you're just illiterate. But sasa yeye because she's not exposed, Chebukati is not exposed, hajatoka nje akameet akamingle na wazungu, ako bado ile tu ujinga ujinga tu, ile tu yani ile time unaona mtu akikula kitu kama hii, hii ni achievement kukula, ama sijui kwenda kwa restaurant unaona ni achievement. So na understand, I understand her. Ni ujinga wa kuzaliwa alafu karibu azaliwe nini special need. So akaniambia best yake, hii nyumba anatuonyesha ngapo kwa background sio ya kwake. Na najua hapo Kemia alijua because Kemia kwangi kwa nyumba. Mimi nilijuaje? Nilijua aje? Akaniambia ni kwa ma client akiwaosha mavi. Nikamwambia mavi iko na pesa huku Ulaya. Ukiwa na akili unaweza kuosha, unaweza soma, uadvance pole pole. Unaweza anza na sister yangu alianza na kuosha hiyo mavi huku kwa Altenpflege. Sisi anachukua almost 7,000 euro neto. Na anasomea kuwa doctor. Very soon she'll be a doctor. You can start there down. It's always the una advance, una advance. But yeye unaonanga ni wewe ni mjinga. Yes. Hizo mavi ziko na pesa huku Ulaya. That's my job. Hebu angalia watu wanasema that's my job, ambulance na. Yeah, inaitwa ambulance Dienst. Kwanza ukipata 24 Stunden Betreuung ile Polen ufanye. Nakwambia hiyo kazi mabezi zangu wengi unafanya iko na pesa. Hiyo ambulance Dienst, uchukua kagari uende kwa mtu private. Uliza hiyo Kemia anapata pesa ngapi? Hata wewe utajiona mjinga sana. You will never even laugh anybody. Lakini jua ni mjinga. Akaniambia Hey, akalalangi kanaji, lakini hakuongea kivibaya sana, alisema anajituma. Na Kemia kwa only 5 years, sijui 6 years huku America. But she's doing so good, anajituma, yes. Unaona?
Wacha niwaekesa venye alisengenya best yake. Tunaendanga anything naongea niko na evidence. Niliwekea evidence mamake pia kikata na panga. Si niliwekea mamkuona. Anything naongea hapa kwa Tito na kuanga na evidence. Niko na mpaka ingine akiconfirm venye yeye ulia mtoto wake juu ni mgonjwa. Na nitakuwa nawaletea pole pole because we want to see who is the liar. At the end of the day tutajua nani muongo. Yes, I will remove everything. Juu anasemanga mimi ni muongo, right? Kata unapanga alisema ni uongo, nitawekea kabisa. Mtu anataka kukata mamake na panga. Hapa hapa nitawekea, I have the evidence. Ambulante dienst ni tofauti na hiyo ya 24. Ah, ya kulala. Yes, La Santa. I think ambulante dienst, you don't sleep there, right? You just drive una nini alafu unaenda kwa nyumba ingine next. Alafu kuna hiyo ya 24 hours unakaa hapo kwa huyo mgonjwa. Yes, unampima pressure, unampatia medicament, medicine, akaribia kukufa unampatia morphine. Unamdunga hiyo morphine kama ako kwa pain. You know? Unalipwa pesa kama pesa. Wewe unacheka mtu anafanya kitu kama hiyo uko kwa nyumba saa hizi umeamka asubuhi you have nothing. Hauna future, uko hapo unacheka mtu anafanya kazi kama hiyo. You the crazy, you the sick. You need to get exposed. You need to go outside. You need to talk to with white people. You need to interact. You need to a bit ndo unini kidogo. One woman army bila backup za kapunye, mtu anataka ndugu yake akufe. Wacha niweke screenshot akichenga nini best yake. Akiniambia venye best yake anapigwa na bwanake. Best yake hivi waachana na pete, anakuja kumsengenya kwangu, anatandikwa na bwanake. Sijui atalipa 4000 euro, sijui divorce, sijui amezaa lesbian, sijui amefanya nini. Ai! Sijakuuliza. Sikukuuliza hizo vitu zote. Uma alikuwa ananisumbua na simu kusengenya, kusengenya watu, kusengenya watu, kusengenya, kusengenya. Because she was idle. Acha niwaeke. Tap the screen, naongeanga na my evidence. Hatuongeangi na mdomo. Tunataka evidence. Kapunye. Ukikuja kuongea Recho ametombwa, unatokea mwenye amemtomba. Recho aliua bwana, unatokea mwenye venye aliua bwana. We want evidence. Ngoja nione kama ni hiyo. Hii sasa ni gani? Ah ah. Hii mtoto wake anajikojolea, ngojeni. Guys, ziko nyingi. Hii sasa ni gani? Gani? Hii ni ya panga. We. Hiyo ni moja. Mtu apande guest aone. Hapo ameniambia sijui nani amezaa mtoto lesbian, nikamwambia I can't imagine Melanie akiniletea dem hapa. So akaniambia she's going through a lot. Kwa hiyo kitu hapo nime reply hapo, I can't imagine Melanie akiniletea dem. Ameniambia huyu msichana amezaa msichana sijui lesi, unaona? So alafu sasa after hapo akanipigia, alikuwa na furaha, sijui nani amepigwa na bwana. Yani it's like you are even happy. Na ni rafiki yako. Na ni rafiki yako. Fake friends. Fake friends. Hivi ndio anaanika kila mahali, ameanika Coco kila mahali, ameshare na mabeste zake. Hii ni ya pathogen. Si hiyo. Ndio hiyo. Let me call Coco, anajua. Najua shaona and she's very sad. Ana kuna vitu nyingine pia. Yes, lazima kuwa anaambia siri zake mia, anaambia Diana, Diana atamrecord, Diana atamrecord, yani atakuja kumwanika baba kajiue huyu. Hey. Alafu I hope akiingia live aambiage Diana kuja niwekee account venye alikuwa akiniambia, because Diana atakuja kukuanika. Akifungua live anakuambia niwekee account, niwekee account nipate confidence, niwekee account. Ama anakusumbua hata kama unapika nakwambia niwekee tu hiyo account hapo, ikae tu hapo juu ilete watu. Hivyo nakwambia kama unaandikia Diana hizo vitu atakuja kukuanika nazo. Atakuja kuanika, yani time is coming. Time yenu inakuja very soon. Mumeona? Haya. Sasa Chebukati nakwambia nitakuwa natumia free yangu vizuri. Nitakuwa natumia vizuri kuchamba, kuanalyze kenye nimepitwa na hiyo ndio time nitakuwa nafanya nikiwa free. Yes. Naangalia mwenye anasumbua TikTok namtandika. Ami, bila backup, bila pombe. Wewe lazima pena kununulia pombe ndio ukuje ututukane, sijui utafute Diana kuweke backup hapo muangaliane. You can't. Fungua live peke yako kuja utandike tukuone. Wezi, confidence iko wapi? Wezi, you know it. Na Mama Sita amesema uache kumthreaten. Mama Sita ni mbaya, akikudunga sindano atakudunga ya morphine. Yule ni kama sumu, ako na matusi hata kuliko Rachel. Yule akikuanza kukutukana utaamini, utakimbia kwa TikTok. Mama Sita ameniambia, yaani ukianza kumtukana utakimbia, utahama kwa hii TikTok. Hiyo ni habari yako Chebukati. Na ujua kuna paka picha pia ya bwanako. Si umeona screenshot? Haya, niwekee screenshot gani sasa saa hizi? Ya mamake akatona panga ama niwaekee? Alikuwa anatukana watoto wangu by the way. Akisema sijui nini, sijui therapy, sijui nini. She wish. She wish. Hizi ni vitu nimekuwa nimekiongelelea. Ziko na mpaka evidence. Tunaenda polepole guys. Nachanganya wote, bipolar na huyu mwingine nawachanganya. Alikuwa akiongelelea about watoto wangu, sijui Christian. Kwa nini siongeangi na huyu kwa nini nikianza, kwa nini situkanangi huyu mdogo? Kwa nini situkani huyu mdogo na Christian? Kisha anaendanga therapy, huyu mdogo alianguka. Sasa yes, Christian ni mdogo class mzima. Yeye ndio mdogo, alienda shule akiwa na 5 years, ako amefika 6 years bado. Alienda akiwa 5, hakungojea ile mwaka ingine kama wale wengine. So ni yeye smallest kwa hiyo class. Umesikia? Na ukiwa mdogo watoto wanaweza kukubuli. Ukiwa mdogo watoto wanaweza kubuli because wao wanajiona ni wakubwa. Na hapo ndio nilitafuta mtu akaongea na mtoto wangu. Na mimi nikaenda shuleni kama nyuki. Yaani mpaka bwanangu aliwachwa kwa mlango, nilienda kama nyuki. Hakuingia. Guys, mimi ni mbaya. Yaani mpaka wazungu au walimu. Nimekwambia mpaka huyo headmistress, sijui huyo director alikutana na bwanangu akamwambia, "We?" Akamwambia your wife is fire. Ile kuprotect, ana protect watoto. Niliwasomea. Yeah. Niliwasomea. Sasa akakuja akanianika Karina alianguka kwa bed nikiwa TikTok. Wacha nikuwekea uone mtoto wake alijikojolea akiwa 5 years, yeye akiwa TikTok. Amejikojolea swi mtoto wa 5 years, na yule mwingine ni kilema. Yule wa katikati ni kiwete. Diana, chukua hizo, ndio time ikifika umtandike nayo because the time is coming very soon. Na I will bring evidence pole pole, akiconfess ako na mtoto, ako na shida na anakuanga emotional na analianga kila time. Mimi naongeanga na evidence. Umesikia? Naenda kuweka pole pole, naweke mmoja mwenye amekojoa. Niliwaambia nyumba yake inanuka mavi, nanuka mkojo nyumba yake. Nawawekea screenshot saizi kuwa nyumba yake inanuka mkojo. Mnataka mamtaki? Tap this tufike 20,000 tapping. Share the live, heart me the host. Mwenye amekojoa. Niliwaambia nyumba yake inanuka mavi, nanuka mkojo nyumba yake. Nawawekea screenshot saizi kuwa nyumba yake inanuka mkojo. Mnataka mamtaki? Tap this tufike 20,000 tapping. Share the live, heart me the host. Diana, uchukue screenshot siku yako ikifika tuende nalo. It's coming very soon. Kujeni dresses from 400 bob. Tufike 20,000. Mtap kama mtap mpaka 20 hata siweki. Yaani nitakuwa natumia free yangu vizuri. Alafu tukimaliza tuanze Tukimaliza tunaanza upishi.
Kijk.
Leo napika cabbage.
Waar moet ik kijken? Ik zie niks.
Zie, kein T-shirt.
Oh ja.
Hala, nime unmute shit.
Tufike 20,000. Niwaonyeshe kama nyumba yake inanuka mkojo.
ama inuki mkojo? Alete evidence nawe na record. Utakata hiyo record na utaanza ingine. Tunafika 20,000 ndio naeka hiyo nyumba yake inanuka mkojo. Kijana wake mmoja wa 5 years. Kwanza nimesikia akiniambia sijui niweke watoto wangu sijui braces, watoto wangu sijui wanafungua mdomo hivi juu ya kunyonya madilda hivi. Melanie, huku kunataka na appointments. Nilianza appointment 2 years ago. Na Melanie hata huyu mwenye hata Karina atakuwa braces. Si baba yake anawalipia insurance €400 every month. Hata Karina nitamweka hata kama meno itakuwa mbaya. I will use hiyo pesa inatumika hapo. Hiyo pesa baba yao anawalipia every month ya health insurance, I will use it kutengeneza anything. Ai? Nilianza appointment 2 years ago. Umesikia? Na meno zinaharibika zote because of shnula. Inaitwa nini shnula? Mnaitanga nini? Pacifier mnaitanga nini? Watoto ukiwapatia pacifier meno zina nini? Uongo ama ukweli? Na huku huwezi eka braces haraka hivyo. It takes time. Mpaka jino ya huku waone hii haitaki kutoka ndio wakuweke. Juu braces ukiweka inaweza finya jino ingine inataka kutoka. Huwa ananiambia niweke mtoto wangu braces, unafikiria mimi sina akili? Christian mwenyewe meno iko sawa na nishamwekea appointment awekwe braces. Nimecomplain mahali sipendi. Huwa unanichezea wewe. Hapo angalia hapo naambiwa hadi 12 years. Pale 11 12 years. Ati mtoto braces, you have no, hauna akili ujue hawawekwi. Kwanza mpaka hizo meno zote zitoke, daktari aone. Inaendaga pole pole, nikwambia imeanza kama nimeanza appointment 2 years ago na bado hajawekwa. Niko na ingine 25th. Na hata hatawekwa bado. Hata ngoja appointment nyingine, sijui wanaangalia wananiambia sijui kuna kingine hapa kanatoka. Hivyo ndio tunaendaga pole pole. Si umekuja Ulaya hapa juzi juzi niambia, hey, kazi braces. Hey, kazi braces. Sijui mdomo amefunguka, sijui ananyonya nini. Ati sijui mtoto wangu atanyonya dildo. Ulimwona wapi kinyonya dildo? Uliona mtoto wangu wapi akinyonya hiyo kitu? Na bwanako ndiye anatomba huyo mdogo, gasia takataka. Mkitukana watu mnasikia raha. Tukiwarudishia barua, barua, barua. Tunataka ukianza matusi hapa hakuna cha barua. Hakuna, tunapiga kupiga kupiga kuwa kesi baadaye. Yes. Nimekuambia Diana Rose very soon atakuwa anakuambia hata wewe chukua kilema wako. The same words anaambia Rachel Otuoma. Mark my words, atakuambia the same. Na usione kama Diana Rose ni mjinga, anajua uko na Otuoma kwa nyumba. Anajua you have someone like Otuoma who needs special needs. Hapo hapo kwa nyumba, and you know it. Which is okay. Pambana na hali yako, desperate housewife. Guys, hii najibu juu na sometimes naonanga clips kwa data collector. Na sikuangi nimeona hizo live. Ndio mimi alini block unless mtu anamzoom. Napata nikipata nikitaka ku reply mali nimeona nimetusua na sikupata time. Nitakuwa na reply nikiwa free. And you'll do nothing about it. Na bwanako utampata Telegram akiwa na pipes and you'll do nothing about it. Tuko hapa Ulaya. You will do nothing about it. Wewe ndio ulianza kuandika mtoto wangu Karina Malaika mrembo, hata kuna akili kukupita. Karina wangu ako na akili kukupita. Tumefika 20K, niweke screenshot gani? Ya panga ama nyumba ya kunuka mkojo? Andikeni hapo chini. Ya panga ama nyumba kunuka mkojo? Mama yake akitona panga ama nyumba kunuka mkojo? Mnataka gani? Zote. Chagueni moja. Mnataka ya bwanake akiwa amelala kama gecko na pipes? Mnataka mtoto wake kunuka, mtoto, mnataka huyo mtoto mwenye ni kilema? Ama mnataka ya nyumba kukojoa? Ama mnataka, yani ziko nyingi. Mnataka gani yani? Nisambaze we together. Kuja ya mama county. Mnataka gani? Wao ndio wanatukana vilema za watu. Mnachekelea Recho mkisema kafukue kilema, mkicheka hapo. Nyumba ya kunuka mkojo. Haya. Nataka hiyo yenye kijana wake ana susu ndio nataka, ama ya bwana. Kwanza ashatoa message na threaten watu. Hiyo picha ikitoka sijui utafanya nini. You will do nothing. Utaipata Telegram, utaipata anywhere. You will get it. You will, because it's there. Mnataka salamanda Chebukati. Ama mnataka nini? What do you want? Nataka hiyo screen itapiwe. Tap the screen. Sisi ndio tuko. Sisi ndio tuko hapa TikTok. Na hatuogopi lolote. Kwanza mimi siogopi ruhusa. Nakwambia mimi hata ukinipiga hivi uite polisi. Hata Chebukati anajua. Nilimwambianga mimi hata criminal police wamekuja hapa kwangu. Mimi ni Mjerumani nakujanga na passport yangu. Naongeanga hivyo alafu mimi ni mtu. Alafu wacha niwaambie mimi siogopi kwa nini? Because kwanza I have a career. Na polisi akijua wewe sio housewife wanakuogopanga. At least you have a career, you say yes. You know your rights. Hakuna mtu atakutusi hapa na ukose kupiga back, kuclap back. No way. Itaenda mkuki kwa nguruwe. Mimi hata uniitie utume barua 20, hata uniitie karau, hata ufanye nini, nitawafungulia, nitawaambia welcome. What next? Because anything nafanya, najua kwa nini nafanya. Umeniandikia mtoto wangu, so wako naanika. Wacheni muonyeshe nyumba yake kinuka mkojo. Mtoto wake amekojoa, imagine mtoto wa 5 years amekojoa kwa nyumba. Juu hapewi attention. Mama yake ako TikTok. Unafanya nini TikTok na mtoto anajikojolea wewe umbwa hii? Nitakuwa natumia free yangu vizuri, nasikia raha. Kumbe mnasikia raha hivyo mkichamba. Haya twende. Iko wapi? Mtoto amekojoa. Soma hapo juu. Uko juu. Mtoto apewi hata attention. T ni yule mtoto wake. Amekojolewa kwa dining table, huko kwa dining ndio mikojo imekojolewa. Ingia live unitusi sasa niweke bwanako vizuri. Yaani tunaenda mosmos. Unaingia ukinitusi naweka kilema wako alafu naweka bwanako na mapipes. Yaani nitakuwa nazitoa pole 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 pole. Hata bwanake anakojoanga kwa bed. Mumeona hiyo? Nyumba yake inanuka mikojo. Patia watoto attention. Ndio maana ulienda kwa park umeema. Bed, mtoto wako amekula dildo. Karina ametombwa. Hey, hey. Umeema kwa park. Mtoto ako hapo. Mama, mama, mtoto amepiga nduru, umpatie attention mpaka anajikojolea na ako 5 years anaelekea 6 years anajikojolea kwa dining room. Next, next mpaka tufike 25,000 taps. Nitakuwa naweka polepole, najisebedua ndio nianze kupika. Yes, kwani ni kesho? Ai. Hey. Mimi nawachanganya nyote na wagather zenu. Na nothing you can do. Na mimi huwa sinyamazangi na mimi si mnyonge. Mimi si kama Rechote naweza ogopa. Hii ni ya Chebukati. Ngoja nione kama kuna ingine. Niweke ya panga ama ya salamanda. Ngoja nione hii ni gani. Hii ni ya Koko. Amesengenya Koko. Ngoja. Hapo ana threaten Sianam asitoe ile picha ya, akitoa ile picha ya bwanake mwenye ako na pipes kwa bed. So anajua picha iko. Picha iko ama picha iko? Picha iko. Ukituletea kinyoriro picha inabandikwa. And stop threatening because Salamanda atatolewa. Hapa na threaten Sianam. Akifikiria Sianam ndiye amenitumia. Ah, ulinitumia kwani umesahau? Nenda kwa chat. Picha hivyo. Niwaeke. Nitaiweka Telegram. Nenda urekodi mwandike barua wewe na Salamanda. Ngoja nikule kule. Una threaten nani wewe? Na uko hapa sasa hujalala. Salamanda ni nani? Wacha niwachezee clip. Bwanake akiconfirm amekuja kumuuza. Iko wapi hiyo clip? Omba Mungu nisiipate. Ngoja nigeuze kamera nijione vizuri. Wacha niwachezee clip. Alisema mimi nilikuwa natombwa na Nigeria na ako na picha nikitombwa kwa kitanda matrimonial. Lakini hujaileta evidence. Kwa nini? Uko na picha, uko na screenshot, uko na evidence nikitombwa kwa matrimonial bed yangu na oga, lakini hauwezi kutoka evidence. Kwa nataka hiyo evidence. I don't want blah blah blah. I want evidence. Uko na evidence Nilifukuza Dennis juu alishika msichana wangu matiti. Na uko na evidence lakini unataka kutoa. Mimi nilikuambia, nikakuandikia alo, nimefukuza Dennis juu ameshika Melanie matiti. Lakini unataka kutoa hiyo evidence kwa nini? Naitaka. Na ukitoa natoka TikTok. Juu hauna. Hauna. Lies, lies, lies. Mimi nakuchamba na vitu ziko na evidence. Wewe unanichamba na vitu hazina evidence. Niletee evidence. Otherwise tuna deal na evidence. Hatutaki ujinga hapa. Yes. Mimi nimekuletea mtoto wako ukijikojolea. Sasa nitakuletea ingine ukiconfirm ugonjwa yenye mtoto wako ako nayo. Enda kwa screenshot uangalie ukiconfirm exactly ugonjwa ya mtoto wako. Ndio nisionekane mgonjwa muongo. Sitaki kuonekana muongo. Mpatana na clip akinichamba tena anatukania babangu. Kumbe hajaacha kutukania babangu huyu. Babangu nimemzika bila mchango. Babangu nimemzika bila mchango. Amekufa leo nikakata tikiti in 10 minutes. Yaani unakata roho. Hata damu bado ina nini? Nikakatiwa tikiti na bwanangu. Tena unajua kazi yenye anafanya. Hapa Ulaya enda ka Google mshahara wa hiyo kazi, you know everything nilikwambianga. Enda Google umbwa hii. Alafu uende ukagugu mtu anafanya kazi ya kuuza mkate. Ngoja nionyeshane mkate. How much? Hii ndio kazi bwanako anafanya. How much? Jamani niko free. Aki ukiwa idle. Unajua niko idle guys. Niko idle. How much do you want? Hii ndio kazi bwanako anafanya. 2 slice. 2 euro. No, hii ni kama 1 euro, hata si 1 euro, 50 cent. Dankeschön. Tschüss. Next. White bread. Hii ndio kazi bwanako anafanya. Kuba la msenge, tafuta kazi hata kula taxi yetu wewe. Kinyocho. Lakini kwa free ni raha. Guy. Nataka kupika very soon. So, mnataka screenshot gani? Tumefika wapi guys? Tumefika wapi? Amkwa marafiki wa gani? Yule ni mchawi yule, tena mchawi wa Kisii tena anaweza niua. Yule ni mtu alikuwa anataka ananiombea mabaya hata watoto wangu wakose kuamka. Ile siku niliwaambia mtoto wangu ameanguka kwa kitanda. It's true, mtoto wangu alianguka kwa kitanda. Karina hajaanguka hata once, hata twice, hata third. Karina alianguka 4 times. Kitambo unajua kushuka kwa bed. Unajua mtoto wangu alikatanga bed yake hata tangu inunuliwe hata hajawahi lala. Hadi lala kitanda yake. Tunalala pamoja. So mimi hata nikibleki hivi. Nilikuwa nasahau kuweka, sijui alikuwa anagonga na teke, nikiweka kitu hivi mzuie hii side nyingine. Hata leo ameanguka. Ameanguka usiku. Usiku. Leo Karina nimemsikia boom. Ameanguka lakini amekanyaga na mguu. Sijui ni kama I think amekuwa mkubwa because ile siku alikuwa anaanguka alikuwa ana land boom kama nyoka. Saa hizi anaanguka na land na miguu. So sijui nimefanya kumsikia boom. Mama, mama leo ameanguka. Yes. Hata wewe, by the way, hata wewe Chebukati ulianguka 10 times. Ndio maana unakaa special need. Wewe ulianguka. Watu waanguka, watoto waanguka. Sasa venye nilimwambia Karina ameanguka, ameumia, ametapika. Nikaita ambulance. Imekuwa chai. Niliita ambulance because I care. Hata kuna siku Karina amekula ndizi nikasema kama imemnyonga, nikaita ambulance. We pay for it. Babake analipa €400 every month for insurance. Kwa hivyo hata akishuta akiniambia mshuto namuumiza, naita ambulance. Yes. Nataka kutumia hiyo pesa baba yao analipa insurance. Mimi nilipia insurance yangu, health insurance. Lakini nataka kutumia hiyo pesa vizuri. So tunaita, hata kama naweza kuita ndege ikuje imbebe, nitaita. So kuja kuandika, hey, mtoto alianguka akiwa TikTok na wako alikojoa. Na hata mwingine, wacha nikuwekee mwingine wako pia alianguka. Alianguka kwa bathroom. Hapo pakatoa damu. Yes. Ukiwa tu TikTok kichamba watu. Hiyo nishaweka mara nyingi hata. Sidhani kama unless mtu aniambie niweke sijaiona. Nimeweka. Wake huyo zuzu wake, Zuzeta alianguka pia. Na leo nakuchamba ya mwisho. Naonanga ukiniwekea clips huko kwa FYP nazionanga. Ukinichamba tena naingia na salamanda. Yaani mimi sichokangi. Yaani and I reply at my own time. Weka sijawahi ona.
Mkiandika wengi hamjaiona yenye mtoto wake alianguka, nitawaekea. Na ako na meno zimeoza za fluorosis. Unasema kiniita kibogoyo, mtoto wake ni kibogoyo. I will put a proof. Yaani zangu ziko na evidence. Anything na mwaongea hapa ziko na evidence. Yes. Niweke mtoto wake ameanguka na bleed hapa chini akitoka kwa bafu. Na meno zake zote ziko yellow za fluorosis. Niwaekee ama siwaekee? Tufike 30K ama 25 taps. Ai, kwa nini kesho? Alafu nianze kupika sima yangu na kabeji na stew. Hivi ndio nitakuwa natumia free yangu. Nisha clean kitchen yangu, nisha clean von sima yangu. Nibaki ya choo. Bathroom nitaosha kesho. Wewe lakini niwaeke. I hope niko nayo. Lakini sikosa. Hiyo nimeweka mara nyingi sana. Ngoja ni turn camera. Like hapo na meno za yellow za maji fluorosis. Hii hapa bahati mbaya. Huyu ni mtoto wake. Huyu ndio kibogoyo. Soma hapo. Hata hii nimeichora vibaya. Kwa nini nimechora hapo katikati? Mtasoma kweli? Huyu ndio kibogoyo. Meno ni yote ni ya yellow. Meno zake zinatoka. Yaani vitu zenye ananitukana nanga nazo anapitia pale kwa nyumba. Akiniita kibogoyo wake akiuma kitu madamu zinatoka. Imagine. Na uko hapo unanitukana watu. Yaani you wish. Vitu napitia ndizo na nini? Si upeleke huyo akaoshwe meno, aache kutoa damu. Leo kanashika. Si upeleke huyo aka nini?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't miss any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.